Shalom, shalom, hallelujah. Pray the name above all names. Na napenda kumtukuza Bwana kwa sababu ni kiriba kipya, mvinyo mpya. Na Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana kwa sababu mambo yake hayajawahi kuwa madogo. Siku zote amekuwa akifanya mambo makubwa, mazito na ya kutisha. Na nambariki Bwana kwa sababu katika majira haya tena ninaye mpakwa mafuta wa Bwana ambaye leo utakwenda kumsikia na utakwenda kubarikiwa sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina, asante mama, nashukuru sana. Kwa majina naitwa mtumishi Reginald Atanas Mng'anya.
Ndio.
Nimeoa na mke mmoja na watoto 6 na wajukuu 5.
Amen. Amen.
Bwana amenibariki.
Haleluya.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu Reginald Mng'anya amewahi kuwa kiriba kikuukuu. Nataka nikwambie hakuna chochote katika ulimwengu huu kinachoweza kumfanya mtu yeyote atoke kuwa kiriba cha zamani awe kiriba kipya, kwa sababu hata ungesoma elimu zote hakuna kimelea chochote kinachoweza kukubadilisha ukotoka kiriba cha zamani ukawa kiriba kipya. Lakini Mungu amemfanyia muujiza huyu baba kwa sababu aliwahi kuishi kiriba cha zamani akawa mvinyo ya zamani, lakini Bwana amefanya miujiza ya kutisha. Leo baba huyu anasherehekea maisha kwa sababu amekuwa kiriba kipya, mvinyo. Hebu tumsikie nini kilitokea wakati akiwa kiriba kikuukuu. Karibu baba.
Asante mtumishi Mungu, nashukuru sana kwa nafasi hii.
Amen.
Ukweli kama ulivyosema, mimi ni mtu ambaye nilikuwa sistahili wala sifai. Mimi ni mtu ambaye pombe ilikuwa ni za kwangu,
Oh God.
wanawake wa kila aina walikuwa ni wa kwangu,
Oh.
na kila aina ya tabia ilikuwa ya kwangu. Mimi ni kwanza kabisa nilikuwa nafanya biashara, nafanya biashara Kariakoo, mtaa wa Livingstone, kwa miaka ya 80, biashara ya kuuza pombe za jumla na rejareja,
Ndio. Pombe kali.
pombe kali za aina yote, pombe unazozijua duniani.
Okay, kwa hiyo wewe kwenye duka lako kulikuwa hakuna aina ya pombe inakosekana.
Hakuna aina ya pombe ilikuwa inakosekana. Na kutokana na kuuza hizo pombe, unajua tena Wachaga, mimi ni Mchaga, mtu wa Rombo, mwenyeji wa Rombo, Kilimanjaro.
Ndio.
Unajua Wachaga wanaishi katika hali ya pombe ni kawaida tu kunywa, kwa sababu hata watoto wadogo wananyweshwa pombe.
My Jesus.
Mtoto mdogo akiwa anakuwa ananyweshwa pombe ni kawaida tu hapo.
Wanampa mazoezi
Mazoea ya kunywa pombe. Unapoona Wachaga wanakunywa pombe, pombe ni kawaida,
kwa sababu wanamtrain ili kisiwe kitu kigeni.
kisio kitu kigeni.
Oho, ehe.
Sasa mimi katika kukua kwangu, nilipomaliza shule nilikaribishwa na baba, alikuwa anafanya biashara huko Dar es Salaam, baba yangu mzazi.
Ndio, babako mzazi.
Na alivyonikaribisha Dar es Salaam, nilikaribishwa Kinondoni.
Ndio.
Sasa nilizoeshwa kunywa pombe na nikapewa mfanyakazi wa kunipeleka Enzio Driving Cinema.
Ehe.
Nafikiri unajua kuna watu wanaitwa driving cinema.
Ndio.
Tulikuwa tunaenda tunakaa kwenye ukoka kule tunaangalia sinema. Nikirudi naoda bia mbili kila siku nikiwa mtoto.
Hapo ukiwa mtoto sasa. Oh my Lord.
Baada ya kupata ufahamu ndo nikaenda nikafungua duka la Kariakoo, mtaa wa Livingstone. Sasa ikawa pombe ni za kwangu. Unajua pombe rafiki yake mkuu ni zinaa.
Zina ni mapacha.
Mapacha
Yaani huwezi kuwa pombe ukaacha zinaa.
zinaa pembe. Yeah. Kwa hiyo pombe zinashawishi sana zinaa.
Oh.
Sasa ikawa pombe ilikuwa nauza za kila aina, whisky, brandy, vodka, gin, bia za aina zote za makopo za zamani watu wanaozijua, mapombe ya Burundi, mapombe ya wapi nilikuwa nauza jumla.
Oh. Ndio.
Kwa hiyo kama siku za Jumamosi walikuwa wanakuja Wahindi kupanga foleni kwangu.
Wahindi walikuwa wanajua kupanga foleni kununua hizo pombe, kwa sababu wewe ulikuwa ni dila mkubwa kwa pombe.
Kwangu kwenye mashine kabisa kabisa.
Ndio.
Na mpaka nikapata rafiki zangu wakuwa ni Wahindi, walikuwa ni Wahindi.
Oh.
Sasa ikanipelekea kujenga urafiki na wale Wahindi, nikapata kijana mmoja
Ndio.
ndio alikuwa nikimaliza kupanga kazi zangu vizuri na achia wafanyakazi, ni pombe kila mahali kwenda kunywa, na zingine tunaweka kwenye magari kwenda kustarehe kunywa.
Mm. Mm.
Sasa ilikuwa inanipelekea kwamba nikaona ni raha, kumbe ni ujinga.
Mm.
Lakini kwa akili yangu ya kipindi kile nilikuwa naona ni raha.
Ulikuwa unaona ni raha, kumbe sasa hivi unaona ni ujinga.
Sasa hivi naona ujinga kwa sababu kipindi kile.
Kuna neno limekuja kwenye moyo wangu. Paulo anasema vile vitu vilivyokuwa vipenzi kwangu kabla sijawa kiriba kipya, sasa baada ya kumjua Kristo, hivyo vitu ninavihesabu kuwa kama takataka kwa sababu ya ule uzuri wa kumjua Kristo. Sasa huyu mzee Mng'anya kuna kitu ameongea kwamba wakati ule pombe alikuwa anaona fahari, lakini kumbe ulikuwa ni ujinga, lakini huo ujinga ameujua baada ya kuwa kiriba kipya. Hebu tuambie mzee.
Na baada ya kuwa ni mtu wa hivyo, hiyo nilikuwa natembea mahoteli mengi, mabaa mengi, na pombe kwenye magari, wanawake wa kila aina.
Mm. Mm. Oh.
Ikanipelekea mpaka duka kufilisika.
Ukafilisika kwa sababu ya ujinga na pia kutumikia madhabahu za ulevi hazina baraka.
Ndio ya ujinga. Amen. Hazina baraka. Na enzi ya ujinga huo hakuna kitu nilichofanya.
Yani haukujenga, haukuwapeleka watoto shule,
Hapana.
hamna alama popote.
Alama zangu zilikuwa ni baa.
Alama zako zilikuwa ni baa.
Ndio.
Huu ni mkono wa Bwana umekutoa huko. Kwa hiyo ukawaje tena?
Nasema unajua Mungu akitaka kukutengeneza anakutengeneza kwa jinsi yoyote.
Yoyote.
Yoyote. Na yeye nikasema kwamba Mungu alikuwa ananipenda na Mungu alikuwa anakusudi na maisha yangu.
My yes.
Sasa Mungu akaona bora huyu ili nimpate, niondoe kila kitu.
Mungu akaondoa kila kitu, ukabakia mtu, hauna mahali pa kushika.
Nikabakia mtupu, sina mahali pa kushika.
Ai,
Kutoka kunywa whisky, bia, brand na pombe zile zinazo, nikarudi kwenye gongo.
my Jehovah, ukaanza kunywa gongo na mataputapu.
Nilikunywa gongo na mataputapu kwenye vibanda hivyo ambavyo unavyoitwa vibanda vya gongo.
My Jesus, ukawa kitu kibaya zaidi.
Mtumishi wa Mungu, nilikuwa kitu kibaya ambacho hata familia ilikuwa haitaki kukisikia.
Oh,
Yaani hata hilo jina likitajwa na familia haitaki litajwe.
ukawa kama vile takataka.
Mungu anavyosema anaacha ipotee. Anaacha kisichofaa ili kifae. Yaani kuna mahali ambapo nimewekwa kama takataka mpaka hata familia yangu, yani mnazungumzia mke wangu, alikuwa hawezi kuniomba tena au hawezi kuniuliza tena kitu kwa sababu nimpe nini?
Ulikuwa kitu hakifai, kibaya kwa kila namna.
Hakifai kabisa, kibaya kwa kila namna. Ikafikia mahali ambapo nilikuwa nakimbia ndugu, nakimbia familia nikiwaona, kwa sababu ya unajua kuna mahali ambapo nafika hauna mbele wala nyuma, kile unayemuona unaona kwamba huyu atani, tulikuwa tunachukulia zamani, nasema huyu atanichora, ananiambia ni hata, yani kwamba kuna ile huyu atanisana au hata au kuna namna ambavyo tulikuwa tunajichukulia, sababu hata nikutana na huyu la ile hali ya kudharaulika,
Unajiona unadharaulika.
sifai.
Kwa hiyo unakimbia watu.
Nilikuwa nakimbia watu mchana mchana.
Oh. Sasa niambie mzee Mng'anya, hayo ndio mapito yako wakati Ukiwa kiriba cha zamani. Na kuna kitu uliwahi kuongea kwenye ushuhuda, ukasema ulikuwa unabadilisha wanawake kama kubadilisha nguo. Hebu kwa sababu ulikuwa kiriba cha zamani, hebu niambie kwanza hiyo kitu iliendaje?
Kama nilivyotangulia kusema mama, nikasema kwamba pombe na zinaa vitu viwili tofauti, yani vinaendana.
Yeah.
Sawa sawa na nyama ya kuchoma na kachumbari.
Oh. Ehe.
Mimi kila baa naenda mwanamke lazima ni wa kwangu, anaingia mpya.
Hebu ngoja bwana. Yaani kila baa uliokuwa unaenda, kila mwanamke mpya,
Mwanamke mpya anayekuja wa kwangu.
yaani atake asitake.
Ni wa kwangu. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa najipenda sana. Nilikuwa nabadilisha nguo asubuhi saa 6 na jioni. Na perfume yangu nilikuwa napulizia perfume zile ambazo hazina nini.
Yaani ulikuwa unajipenda.
Najipenda. Kwa hiyo hakuna mwanamke alikuwa ananiacha.
Ulikuwa unaoga asubuhi, mchana, jioni na unapulizia perfume za kutosha.
Ndio mama. Za kutosha ambazo zile ambazo haziishi, kifua nazidi kunukia.
Kwa hiyo oh my Lord. Kwa kila mwanamke alikuwa mpya pale akikuona anasema huyu ndo na mimi ndo huyo.
Lazima avutwe.
My Lord.
Na ukizingatia nilikuwa na marafiki wa Hindi na Waarabu. Kwa hiyo hakuna mwanamke wa Kiarabu, hakuna mwanamke wa Kihindi.
Kwa hiyo sio tu Waswahili, sio tu Wahindi, hata Waarabu.
Hata Waarabu.
Oh.
Kwa sababu tulikuwa tunaenda mjini kule na tulikuwa na maeneo tunatembea Samurai wenyewe kule kwenye mabaa yale ya underground fanya biashara, mahoteli yale makubwa nini. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea kila mahali, hakuna bahari beach, hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mzee Mng'anya alipita hayo maisha ya kuwa kiriba cha zamani, hayakuwa maisha, lakini ana kitu cha kusema kwa sababu Roho Mtakatifu amefanya kazi njema sana ndani yake. Sasa huyu unayemuona sio yule wa zamani. Bwana amefanya mapinduzi, mageuzi, upya. Hebu akwambie sasa vile ambavyo Bwana amekutendea na kuwa kiriba kipya. Karibu mzee Mng'anya.
Asante sana kwa kuwa mimi naamini kwamba kama nilivyotangulia kusema kila jambo lina kusudi. Kuna mahali ambapo unaachwa unuke, uoze, uonekane hufai kama nilivyokuwa naonekana mimi, uonekane ustahili kama nilivyokuwa naonekana mimi. Lakini siku ambayo Mungu alionitafuta, kabla Mungu ananitafuta, lakini kuna mahali alinipeleka zaidi. Alinipeleka baharini, nikaa siku 3. Baada ya kujiona sika, unajua kuna ile hali ya kujikataa, hali ya kukata tamaa, hali ya aibu ndani yako, kujiona hufai, kujiona ustahili tena mbele za jamii. Nilienda baharini nikakaa hapo siku 3.
Ukakaa baharini siku 3.
Naangalia maji yanaenda yanarudi, wavuvi yanaenda yanarudi.
Ulikuwa unataka kujiua?
Nilikuwa nataka kujiua ndio.
Alafu ikawaje?
Mungu, yani siku natoka hapo, nilipotoka hapo baharini, nilimkumbuka ndugu yangu mmoja, mdogo wangu, ambaye anakaa maeneo karibu na hapa hapa maeneo haya. Nikaenda nyumbani kwake.
Ndiyo.
Lakini katika ile hali ya kwenda nyumbani kwake nilikuwa sifai, mchafu,
Mchafu unanuka.
hakuna kuoga. Kufika nyumbani kwake, mke wake ndiye akanipikia chakula nikala, nikaoga, na nguo nilikuwa nimezikimbia ndio ziko kwake, nikabadilisha pale nguo. Akaniambia, shemeji, kuna mahali ambapo wamefungua kanisa wanaimbaimba siku za Alhamisi, kuliko kukaa hapa nyumbani, twende hapo kanisani kasikilize sikilize neno.
Ndiyo.
Nikamwambia twende shemeji. Si unajua kwamba ukishapigwa kila unachoambiwa unakubali. Lakini Mungu kumbe ni njia ya Mungu haichunguziki.
Ni njia ya Mungu.
Haichunguziki.
Amina.
Na ni Mungu alikuwa ananipeleka.
Yes.
Lakini kupitia mtu ambaye hajaokoka.
Kupitia mtu hajaokoka.
Hajaokoka. Na yule aliyenileta hakuokoka. Lakini alivyonileta hapa, ile neno la Alhamisi nilokutana nalo kupitia mtumishi wa Mungu Apostle Onesmo Ndegi.
Amina.
Na ilikuwa ni mwaka 2004 kama sijakosea.
Ndilo lililonibadilisha. Nikaokoka siku hiyo.
Jehova. Hallelujah.
Nilipookoka siku hiyo nikazamia hapa, ndo nikaanza kumtafuta. Ile kiu ya pombe ikatoka ikawa kiu ya Mungu.
Oh! Ile kiu ya pombe ikahama, ikawa kiu ya Mungu.
Ikahama. Ikawa kiu ya Mungu.
Imagine. Woo, hallelujah.
Amen.
Afu hiyo kiu ilivyoanza.
Ile kiu ya Mungu ilivyoanza, ndio nikawa ni mtu wa neno, kusikia, kuomba.
Wow.
Kusikia, kuomba.
Wow.
Nilikutana na watumishi wa Mungu hapa hapa, enzio la kanisa likiwa Makuti. Wale watumishi walikuwa kazi yao kufundisha, kufanya discussion na watu ambao ni waongofu wapya, kuombea, nami nikawa ni mmoja wao.
Hallelujah.
Sasa ikawa tena huko mtaani wakuniona kwenye vibanda vya Kongo, wakuniona tena, wakawa wananitafuta.
Wanataka urudi, wamekumisi.
Sio kurudi tu, wengine walikuwa wananitafuta kunitoa, kuona ni hapa ni nadanganya, nimekuja kutapeli kanisani, kwamba haiwezekani,
Wanasema haiwezekani.
haiwezekani huyu mtu kama yuko kuokoka, si kweli kuokoka. Ndio hilo familia ilikuwa hivyo. Wengine wakisema kwamba huyu tukamtoe hapo tumrudishe kijijini, manake sasa ameshapotea,
Amechanganyikiwa.
amechanganyikiwa.
My Lord.
Kumbe ni Mungu alikuwa anamtengeneza.
Kumbe ni Mungu alikuwa anakupeleka kwenye hatima yako.
Amen. Nikakaa katika ile hali ya kutengenezwa.
Ndiyo.
Ile hali ya kutengenezwa ikasababisha sasa niwe kiriba kipya.
My Lord.
Mwanamke wangu nilikuwa nimemrudisha kijijini.
Oh, Jehova.
Alikuwa yuko tena mjini wakati nilikuwa nakaa naye mjini. Nilimrudisha kijijini. Baada ya kukaa hapa kuwa kutengenezwa, ndio nikaweza kuirudisha familia.
Ukaweza kurudisha familia, ukaanza kuona thamani, akili zako zikarudi.
Amen. Akili zangu zikarudi.
Mungu Baba.
Lakini hapo hapo katika kuirudisha familia hakuna aliyeamini kwamba naweza nikaishi na familia.
Oh.
Watu wakawa wanasema sasa huyu anaenda kuua familia, anaenda kurudi kwenye ulevi wake na familia inaenda kufa. Lakini hawakujua njia za Mungu,
Umesema kitu kikubwa. Njia za Mungu sio njia za wanadamu.
sio njia za wanadamu,
Bible inasema hazitafutikani.
hazitafutikana. Unajua mimi kuna mpaka leo namtafakari Lazaro Yesu alipoenda kumfufua Lazaro hakuamini kwamba anaweza kumfufua Lazaro. Walisema huyu ashanuka, ashaoza, hafai tena. Na ndio mimi nilikuwa shanuka, ashanuka, ashaoza.
Wewe ulikuwa kama Lazaro siku ya nne kaburini.
Siku ya nne kaburini, ashaoza, hafai tena.
Maana Martha anasema, Yesu siende, ameshaoza.
Ungekuja mapema, ashaoza, hafai tena. Kuna mtu mmoja alinitamkia akasema, wewe ushakuwa kama mbwa, hata wiki hii haishi utakufa.
Anasema umekuwa kama mbwa.
Kama mbwa, hata wiki haishi tutakuzika.
My Lord.
Lakini yule mtu tulijamzika sisi na msiba wake ulijasimamia.
Kwa mpaka leo unaishi kwa sababu alikufanya kuwa kiriba kipya.
Na kutokana na lile neno ndilo lililonitafuna. Unajua kumbe Farao ni mtumishi wa Mungu.
Sasa huko unaenda kwenye vyakula vile vigumu vigumu. Farao ni mtumishi wa Mungu.
Na Farao, pasipo Farao wengi tusingetoka,
Israeli wasingevuka.
wasingevuka pale baharini.
Lakini walipomwona Farao anakuja, wakasema tupite.
Ndio kilisababisha wavuke, tupite, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kufanya njia, akaona sasa hii hawa nikifanya njia hapa baharini hawa hawatavuka,
Maana hawataamini kwamba kuna njia katikati ya maji.
hawataamini maji yalikuwa yamesimama katikati ya maji.
Kwa hiyo Farao akawa nyuma ili awe booster ya kuwafanya wapite.
Farao ndiye alikuwa na push booster wakapite. Kwa maana kwamba ni watu wengi leo hii tunavushwa Kutokana na Farao nyuma yetu.
Amen.
Sasa Farao alipokuja, lile neno lilinitafuna, likanipeleka baharini, likanitafuna, likanirudisha baharini, likanileta kanisa.
Amen.
Leo hii nimebadilishwa kwa sababu ya Mungu.
Hallelujah.
Alijua thamani yangu, alijua nini nina nini, na ndio maana marafiki zangu wote nilikuwa nakunywa nao, wote nilikuwa natembea nao kule ni marehemu wengi.
Oh,
Hawapo, wengi hawapo, wengi hawapo, hata wale walikuwa hawapo.
hawapo.
Lakini mimi leo hii ni ushuhuda unaotembea kwenye familia.
Wow. Hallelujah.
Nikikaa wanasema kama wokovu tunauona kwako
Kama kuna mtu tunaweza kujifunza wokovu kwake ni Mzee Ng'anya.
aliyeokoka Ng'anya, kwa sababu neema hii ya wokovu iliyoingia kwangu na wazazi ndio wapata kunitengeneza, wamenitengeneza tofauti na wokovu ambao uko mahali pengine,
Hallelujah.
na nikapata hekima na maarifa namna ya kukaa na familia na watu wengine.
Amina.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo nimetengenezwa nikapewa ufahamu, akili mpya. Hivi nilivyo leo, sina akili ya kizamani tena,
Una akili ya kiungu,
na akili ya kiungu
maana umebadilishwa, unaanza kuishi kwa kufanana naye.
kwa kufanana naye na mtazamo wa kiungu, na nafanya kazi na Mungu, sifanyi tena kazi na shetani.
Haleluya. Oh, haleluya. Mpendwa mtazamaji, huu ni ushuhuda mzito sana. Ukweli nasikia kumsherehekea Roho Mtakatifu. Wakati baba anaongea, nikaona penzi la Mungu halina ubaguzi. Inawezekana ukawa unapita kwenye hali kama aliyokuwa anapita huyu baba. Inawezekana ni mume wako, inawezekana ni mtoto wako. Liko tumaini. Unahitaji tu kuchukua hatua uweze kumleta au kufika Living Water Church ili uweze kupata ule upya tunaoita kiriba kipya. Utukufu wa Bwana utembee na wewe. Na kukaribisha tena kwenye kipindi kinachokuja cha Kiriba Kipya Mvinyo Mpya. Ni mtumishi wako Lilian Nyakura Onesmo Ndegi. Amen.
Amen.